Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Mungu nikiwa mzima wa afya. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 5, nikiwa nipo kwenye nyumba yangu mwenyewe. Nashukuru Mungu, siwezi kujitaja kwa jina, lakini ni mteja mkubwa wa Tifa Golden Life tangu foundation mpaka nilipofikia hapa. Nadhani Saidi Swaif Souk ashaiposti sana, lakini kuna watu wengine watakuwa hawaamini. Lakini leo nimeamua kuichukua mwenyewe sasa video kama unavyoiona hii yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni usaidizi na usimamizi wa Tifa Golden Life kwa shilingi 50,000 tu kwa wiki. Na nimejikwamua, nashukuru Mungu sasa hivi nimefikia hatua hii, bado bati tu hapa, na pia bati yenyewe nishaingia kwenye upato huo huo shilingi 50,000. Mimi sio tajiri na wala sijaajiriwa serikalini, bali kidogo changu nachokikusanya kupitia Tifa Golden Life ndiyo matunda yake ndo kama haya hapa. Tofali la uhakika kama mnavyoona, keno kwa kushiba hiyo hapa, mashallah mashallah. Mimi sina cha kusema zaidi ya kuwaombea dua viongozi wetu wa Tifa Golden Life kwa kuamua kutukwamua sisi vijana, maana wengine hatuna uwezo wa kujenga nyumba haraka haraka, lakini tumefikia hapa insha Allah. Tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie pumzi pamoja na sisi ili tushikamane na wengine pia jitokeze kwa wingi sana. Tifa Golden Life ndio walionipa nguvu na kunisapoti mpaka nilipofikia hapa. Insha Allah namshukuru Mungu kwa kila kitu. Lakini ukweli hasa huduma zao ni nzuri. Asanteni sana. Karibuni nyote mje mpate huduma iliyo safi kabisa kutoka kwa Tifa Golden Life, maisha ya dhahabu. Na mie soon kwa uwezo wa Mungu inshallah nitakuwa ni mmoja nilioishi maisha ya dhahabu. Asanteni sana.